So today I am privileged to have one of the most amazing artists, Mesma. Mesma, mambo vipi?
Niko poa bana.
Uko fiti?
Eh, uko fiti.
Nimebutcher hiyo jina ama sawa?
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Eh.
Okay, yeah, so watu pale nje maybe wanataka kujua who is Mesma.
Yeah. Mesma ni msee fulani hivi mconfident sana kwanza. Msee ako na passion big sana ya music. Na mtu na value sana personal development. So basically huyo ndio Mes.
That's nice. Ukiangalia hata nguo yake pale imeandikwa "Be free."
Be free, msee.
So ni kumaanisha ako free. Is that your brand ama?
No, it's just something napenda.
Do you think that the community that where we come from as maybe let's say like a musician affects what we do as in terms of art, let's say like the kind of song that we sing? Do you think that the community affects us in any way?
Yeah, lazima community ina affect because from the slang yenye unaongea to what you see on the street. Unajua an artist una manifest kitu unaona, si ndio?
Kitu unaona. Yeah, okay.
Like ukiwa kwa ghetto sana sana utasikia wasanii wa ghetto wanaimba about the ghetto. Huwezi toka ghetto alafu uanze kuimba yo sijui za Karen, si ndio?
Ngoma za Uptown.
Si unaelewa?
Yeah.
So community ina affect hugely.
Okay. So reason as to why nilikuwa nauliza hivyo, there was this era ya gengeton of which watu wanasema bado haijadedi iko. There's this era, so watu walikuwa wanasema, "Oh mazee, gengeton ni mbaya, gengeton iko nini." Do you think that the community contributed a lot to the gengeton music?
Yeah, it did. Yeah, it did by the way actually. But kitu naweza sema about gengeton, they took it too far. Hata kama unaimba vulgar, you are an artist. Tumia words at least zenye haziko tu open tu hivyo. Unaona?
Okay.
Hapo ndio walikosea.
So unasema like nafaa niimbe kitu mbaya lakini naiweka kwa mafumbo.
Eh, tumia hata Yesu akihubiri si alikuwa anatumia parables?
Lakini unajua say venye naelewa venye nilikuwa naona, what made them trend is like they used to say what was in the community, like zile words zenye unasikia pale mtaani, ile as in ukienda hadi pale mtu huyu anaweza kupiga hiyo story. And kitu ingine pia nilikuwa nimeuliza about that, tumesikia like also Tanzanian artist, there's a day they made a remark, anasema, "Ah, ndaimba hizi vitu mbaya huku kwetu, asipopokea ndapeleka Kenya." So that's why nilikuwa nauliza, do you think like what we are doing is affected by the community, and do you think that the community is rotten to that extent?
Our community yetu saa hii Kenya iko 50-50, iko to the extreme. Either you are too good ama too rotten. Yeah. Because ukiangalia tracks kama hizo, the intended persons, zinachezwa kwa club place na ni masaa 6 huko place kila mtu sasa amelewa, sasa ni ile ya kupiga sherehe sherehe sasa, unaelewa? Na ndio maana unapata haziendi far, haziwezi enda international ama kitu kaa hiyo.
But I think Gengeton has gone international because I've seen them being nominated in the Grammys.
Yeah, Grammys,
For the first time actually, unajua tumekuwa tuna Afrobeat nominated, being nominated. Hata I don't think like kumekuwa na mapiano. I don't think like kumekuwa na bongo ama Tanzanian song, but genge, which means like Kenyan Kenyan music.
Kenyan music, yeah.
So do you think that now we have, unajua nimesikia like the complaint for the past few months and weeks, watu wakiteta like our music is not going beyond. So first of all, before you answer that, do you think that the Grammys has brought something different ama has brought a different view on the musical scene?
Yeah. Kwanza in terms of African music, sahii wana recognize sana African music na wanaitake sasa, wameacha kucategorize kila music kama Afrobeat. Unajua kitambo hiyo ndio ilikuwa shida. Kila music ni Afrobeat. But sahii ukisikia kama hiyo genge imeshaingia, utapata saa wameanza ku acknowledge the subgenres sasa za African sasa country.
So is it right when we say that the Kenyan music has surpassed the Tanzanian music?
No, hapo itakuwa too much. Hapo hakuna, hatudanganyi.
Okay, now let's reason in this aspect here. We got the nomination. They didn't get the nomination.
Okay.
There's no any other country apart from, let's say, like Afro Nation, of which we know is Nigeria. Okay. Apart from that, apart from Nigeria and let's say like South Africa, give me like any other artist apart from Sarkodie and let's say like South African. Give me other artists that you know.
Artists apart from Nigeria, South Africa na Tanzania.
Apart from Nigeria, South Africa, and maybe Sarkodie and Tanzania. Give me other artists that you know.
From Africa.
Yeah.
Yeah, from Africa ni ngumu. Ni ngumu.
Okay.
Na the reason, I can tell you the reason ni hata ka hatuangalii language sana sana, ukienda place kama Angola, yeah, we have great music in Angola.
Yes.
But sasa language yenyewe hata huwezi elewa. Unaelewa? Ukiangalia kitu kama amapiano, kuna element za kizungu utasikia.
But don't you think that we should embrace the language so that our art can sell outside there?
Yeah.
Because I think when everybody sings music, sings English, there's a day tulikuwa na conversation na msee, akaniambia the way sisi Wakenya tumeanza kuongea Kizungu, difference yako na Chris Brown itakuwa tu ni beats na nationality, because wewe na Chris Brown mnaongea kitu the same. The only difference is that wewe ni Mkenya.
Yeah.
So in one way, don't you think that you are also losing culture when you follow like the Western way?
I know, hapo na support, hapo ni kweli umesema. But issue yangu na kizungu si ile, unajua kama Wanaija, yeah? Ni English, but iko na slang. Unaelewa? It's their English. Kuna English yetu sisi Wakenya. Unaelewa? Si ile ya majuu.
Na tunapiga Sheng.
Na tunapiga Sheng.
Okay.
Venye tunaongea saa hii ndivyo tunafaa kuwa tukiimba.
Okay.
Kitu ina resonate.
Okay.
But now kuna vingine.
Me, I just think in one way, kuimba, like when we sing to our culture, because I was talking to a certain white person.
Yeah.
The mzungu was telling me like anapenda culture ya African culture. Why? Hana hii kenye tuko nayo hawana huko. Like, there are a lot of instruments in Africa that plays a lot of music and makes a lot of sweet melodies compared to the ones that zinachezwa maybe huko.
Yeah, true.
That they want to discover more. But now when we give them what is theirs, you see that we are having counterfeit of what they have already.
Yeah, true.
So I think in one way or the other, Kenyans ama Africans, we should maintain it, because apart from doing this, we also reach to our people who are there, who are maybe in those Western places. So I think that can also be an achievement.
Yeah, you put it right.
Okay.
Yeah.
So, and kuna few things zenye zimekuwa zikitrend, eh? Kuna Will Smith, the wife also came out the other day.
Yeah.
Kumekuwa na the same scandal ya cheating. The other time ali cheat on the husband, the husband akahold on, akasema, "No breaking up, we are doing this again."
Yeah.
And there's a time there was a certain comedian alisimama pale akaongelelea wife yake. Jamaa akatokea akampiga kofi. Now again, a week ago tena tumesikia story yake, ametokea akitrend ikisemekana kuwa amepatikana amelala na another person.
Yeah.
Do you think it's right to cheat on your partner? And what can lead to cheating?
The first thing, it's not right. Yeah. Kitu inaweza lead kucheat kwa partner wako ni kama humpendi. That's the only reason. Hakuna, usitafute reason zingine zingine ati nini.
So,
because kama unapenda mtu, you should be loyal to that person.
Okay.
Hauhitaji kuwa ati unacontroliwa na nini na nini. If you love someone,
so if
you should be loyal. But the moment umeanza kucheat, kumaanisha haumtambui hadi.
So what happens if somebody, your partner cheats on you and comes and sleep at your place also?
With my knowledge, nikishajua.
Ah, labda hujui, like you don't know anything.
If you don't know, you cannot do something.
And if you know?
But if you know, hadi Biblia zinasema that is the only point. Hadi Bible yenyewe inasema unaweza acha sasa, unaweza acha bibi yako, do not commit adultery. Hiyo hadi iko among the 10 Commandments, unaona?
Sawa.
So hapo hakunaga discussion, mi kwangu, for my part.
Okay, so ikienda ukifika tu ni point ya cheating,
Ikishafika, hapana, we enda, mi niende.
At what point should a young person get intimate with a lady?
At what point get intimate with a lady? Sidhani inaweza kuwa nini, but provided, mi nasema provided haikulimit vitu unafanya. Wanasemaga, kuna proverb inasemaga, "Too much of something is poisonous." Ushaijiuliza mbona hawakusema something is poisonous? Waliweka too much. So if you do it too much with multiple people, kuna msee kama unajua Messi?
Yeah.
Lionel Messi.
Yeah.
Huo msee wameanzia na bibi wake sahii from wakiwa like 14 years, yeah? Till now. Wewe unaweza judge hiyo relationship ilianza 14 years? But hapa hivi unapata msee ako 14 years, akishafika 14 years 5 months ako na mwingine, 15 years ako na mwingine. Hiyo ndio mbaya. But if it is one, ai, mi sioni shida.
So do you think that the Western culture has taken over the African culture? In terms of, unajua tena story nimekuuliza hiyo swali ya being intimate with a lady, it's because the way I was brought up, sijui ama mi ni ile generation ya kitambo, the way I was brought up ni nilikuwa nikiona tu dem pale, as in mi budangu tu akiniona naongea, nimesimamisha dem nabonga na yeye, hata si budangu, like anyone, any elder person akinicheki tu nimesimamisha dem tunabonga, ni kiboko.
Definitely. Anyone,
Like there's nothing I can tell that lady. Unaget?
Yeah.
So unapata at that time hakukuwa na story na, let's say like nini, pregnancy, like early pregnancy, like dem fulani ako na ball, nini. But unapata saa hii, unajua, back then I used to say that one father could have like five children.
True.
But right now one child can have like five fathers. Understand?
Yeah.
So do you think that we are embracing too much of the Western culture and we are ending up losing our own culture as Africans, ama we as Kenyans?
Culture hiyo hata haina shida. Mi nasemaga the shida ni personally. Personally, we sahii tukakwambia sahii, mbona hauibi? Unaweza iba, si ndio?
Yeah.
But in you unajua it's wrong. Unaelewa?
Okay.
So kuenda kufuata culture ama ku change is inevitable. Lazima, huwezi expect tukae venye wasee walikuwa wanaishi 19 sijui nini. Unaelewa? So tunakaa hivyo tukirevolve. Kitu haifai kurevolve ni you as a person. Chenye unasimamia, your principles. You should have your principles. We unaamini unaweza lala na dem without doing anything the whole night?
Yeah, naweza.
Yeah. So kama unaweza, alafu shida iko wapi? Si mnalala tu kama mabeshte, si ndio?
Ni kudoze Yeah, ni kudoze.
Si ni kudoze tu. But so hakuna kitu, wewe mwenyewe ndio uko na shida. Wewe ukifanya hivyo, wewe mwenyewe uko na shida. It's not about the culture, it's not about nini imechange, nini imechange.
Unajua reason as to why nimesema all this, long time ago, kupata, kazi ilikuwa ni kupata dem vajo. Like, finding a virgin girl in the community was a pride. But right now we are looking for a lady who has no child. Get, sahi kupata dem mwenye hana mtoi, either Hiyo ndio saa achievement.
Sasa hiyo ndio achievement.
Na but unaweza pata, lakini either ametoa. So it's not that pure. That's why I'm trying to say that we have embraced too much of Western culture. Ukiangalia hadi the now generation, huwezi chapa mtoi. Because hata serikali itakufunga. Unaget? We are raising a generation that is so weak, whereby you have seen past few weeks a young child alicommit suicide na akaandika note. Mtu wa 8 years hata hajaona kitu.
Hata hajaona.
As in, yeye kenye ameona, ameona something that we a 30-year old hujaona.
Yeah. But unajua wanasemaga aje?
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wewe ukiona mtoto akiact somehow, don't judge the child.
But me, I think
We judge mzazi. Huwezi expect, cheki, we niambie, nakam kwa nyumba, mi ni mzazi, si ndio? Nakam kwa nyumba nikiwa nimelewa, si ndio? Watoto wako hapo, napata wife hapo, namkelelesha na tunavurugana na yeye, si ndio? Natoka tu venye nataka. Una expect huyo mtoto akuwe aje?
Unajua mi the way I understand na hawa watoi wa sahi, ndakuambia hii kitu, bro, for free. Utaenda utafanya investigation, utaniambia these kids are wiser than you are.
Yeah. That's
Huyu mtoi anaweza ingia kwa simu yako, aende mahali wewe hujaienda na mahali huwezi enda.
But Mi kitu naweza
Unaget? As in, they are, wako chap chap, but they are weak. Unaget? Like, they are the older version of you, but in a weaker body. So mtoi haezi fanya kazi ngumu venye wewe unaweza fanya kazi ngumu. Haezi perform the way you can perform. You understand?
Yeah.
So the culture that we have is dying because most of our children now, they know English than they know Kikuyu, Luo, Luhya. They know English more than those. Even they can tell you, "Nasikianga tu, lakini siongeangi."
Siongei. So unaweza sema shida ni ya watoto ama mzazi?
Mi naweza kuambia shida ni the culture that sahii tumeanza kuembrace.
Because ukisema people are more
Juu unaona, ukiangalia most children tuna spend time kwa TV, tuko hivi. Unaget? Ile time yenye ulikuwa mdogo, TV ulikuwa unaisikia, yani ulikuwa unaisikia tu. Ukianza kuiona hivi, budaka tu na ako nje, ni mbio. Unaget? So umegrow more, umegrow kujua TV ni mbaya. But now ukiangalia the agenda sold on the television, homosexuality imeuzwa kwa TV. Hata history yenye nakwambia ya nginyo, like kulala na dem before marriage, ilikuwa introduced na TV. Kitambo ulikuwa ukiongelelea tu story na hiyo mahali, hata kwa mzazi wako useme tu se, ni kofi.
Kofi before hata umalize. Labda ulikuwa unasema send.
Ulikuwa unataka tu kusema send. Unaona?
Yeah.
So I think that's why nakwambia the culture itself, na tumewekewa hadi limits, huwezi chapa mtoi wako. So we have grown up to a westernized kind of life in that you cannot cane your child and you cannot lead your child in the right direction the way you want. Juu unaona, nimekwambia example, kitambo a child belonged to the community. Ilikuwa ukienda kufanya nini kidogo ni ule mzee ako karibu na yeye ni kofi. Understand? So hiyo ilikuwa ni a question that nilikuwa nimekuuliza about cheating and everything. Then there's another question.
Yeah.
To what extent do you think a person can go to gain maybe fame? Tumeona pia few weeks ago kuna a certain person alikuwa trending juu ya nini? Alikuwa trending juu ya kulala na mse fulani. So alikuwa amelala na wase kadhaa. Then previous month tumeona a Ugandan presenter wako mahali wamekuwa intimate na mtu kwa choo.
Yeah.
So to what extent do you think, like, the young people are going extremely high to gain, like, nini, to gain a title?
Yeah. Hiyo ni mbaya saa hii because kuna wasee they don't care, provided wako famous.
Okay.
Wao wako tu sawa. But mi kitu husema, angalia wasee kaa hao. 5 years, 6, 7 years down the line, wapataga msee ako in depression, sijui kuliendaga kukahappen juu ya nini. Huyo msee ameacha values zake knowingly, si ati ajui anafanya makosa.
Okay.
Anajua anakosea, but ni ile tu, sijali, I don't care. But si ati hajali, akiwa peke yake saa hapo ndio inamnyorosha.
So do you think that they lose in terms of, let's say, like, being a brand ambassador?
Exactly. Saa hapo hata ndio nilikuwa nakam. Msee, unaweza fanya vitu, yes, you are famous, but hakuna brand inakam kuiendorse. Unaona? Because fame yenye uko nayo, unaweza kuwa famous for bad reasons. Unaona?
Yeah.
Msee kama Matheri. Huyu msee ako famous.
Mbaya.
Mbona?
In a wrong way.
In a wrong way.
Yeah.
But ako Famous. Hakuna brand ingeenda imwambie, "Tuadvertisie hii." Unaelewa?
Labda AK47.
Na hiyo Unaona?
Al-Shabaab.
Ama Al-Shabaab wamweke hapo advertise. Hiyo ndio wasee wanafanya nini? Wanachanganyikiwa. It's not about building ati being famous. It's about building a brand yenye unaweza gain from that brand. Unaelewa?
Yeah.
So, na good things takes time. So usi expect ati blow up tu na usiku moja. Ati, yes, unaweza, lakini if you take your time, yenyewe hata brand inaona, huyu msee. Wanaangalia journey yako, alitoka hapa, akaenda hivi, akaenda hivi. Na hiyo ndio inavutia wasee wengi kwako. So, Yeah.
that's very nice. So, kwa wasanii mi husema it only takes 3 minutes ama 2 minutes of your time to be popular ama to be famous.
Yeah, true.
So that 3, 2 minutes is maybe your song. I'm talking about your song. I'm not talking about 3 minutes of any other thing. Unajua watu wanafikiria sana. 3 minutes of your song, the song that you have written, it can either change your life, ama it's the only thing that you need to change your life, ama to change your direction of the way you view things and everything. So it only takes 3 minutes of just writing and all that. So let's get back to your music. So how can you categorize your music and how can you define the music that you do?
First of all, nilikwambia mi ni msee najiaminia. I believe I'm the best songwriter in Kenya. That's my greatest strength, songwriting. Na I prefer kitu unafanya, my music ni ile nataka ukisikiza, hata kama ni love song, you can relate nayo. Na unaweza sikiza tu, yani utulie tu, ufunge macho usikize. It's a story. Yeah? So I'm kind of a storyteller in my songs.
Okay.
So that's what I believe music should be, ama art should be.
Okay.
Yeah.
Nice. So what do you do, ama how do you get your ideas?
My ideas mostly ni real life situations. Yeah. Ama, yeah, mostly ni real life. Si lazima zikuwe zangu. But unaweza ona beshte yako amekam amekupigia story, kunaenda hivi, kunaenda hivi. Hiyo ni real life, but on a third person's view. So, naandika hivyo ama naandika on my view.
Yeah. So, like, nini, process ya kuandika ngoma, how do you unaamuangaje, like, this is the idea that I want to go with? Because you have a lot of friends.
Yeah.
Like, let's say, like, we have three friends, tunapiga story. Of the three, which one do you choose? Like, now I want to go with this one.
Yeah. So hapo ndipo your art inaingililia. Yeah. That's why unapata si kila msee anaweza andika ngoma. You must be, lazima ujue venye unasema ni story gani itakuwa touch. Unaelewa?
Yeah.
Ni story gani ina relate na wasee wengi. So it's part of the gift.
So how do, naweza taka kuelewa the life of a songwriter. Because unajua songwriter ni mtu anaweza lala, amepita mahali, ameona gari imepita, hiyo ni idea.
Hiyo ni idea.
So, like, how is the life of a songwriter? Like, because nimemeet na producers, tumeshare na producers, tumemeet na content creators, tumemeet hapa na tumehave hadi music promoters, tumehave na conversation.
Yeah.
So how is, like, your life day to day?
Day to day.
Yeah.
Kitu unique na songwriter ni ati you live each and every minute expecting that thing ikupatie inspiration ya kuandika. So lazima ukuwe very sensitive na very attentive to details. Unaelewa? Unaweza kuwa tu unapita, hata ni unasikia tu kitu kwa umbali. You should be able to catch that, uiweke ndani yako. Juu si ati ukipata tu story unaanza kuandika song hapo hapo. Unaweza pita hata ipite siku, leo nilisikia hiyo story like last week na sijaiandikia, but ikae tu, uanze saa kukumbuka na last week kuna kitu fulani.
So kitu ingine pia nilikuwa nataka kujua, like, how long does it take maybe to bring out an idea? For example, 'cause naelewa, like, kuna zile ngoma yenye inakuanga na time.
Like kuna timeless songs na kuna ngoma ya specific time. So how do I know that this song that I'm writing today is a timeless song?
Simple. If you are writing a song based on what is trending, hiyo kitu ikimaliza kutrend, song yako imeisha, because hapo ndio base yako ilikuwa. But if you write something not based on trends, lazima itakuwa timeless. Yeah.
So that's how to differentiate.
So yeah, it's that simple. Sahii nikianza kuimba about Will Smith, within 2 weeks, 3 weeks, hiyo story itakuwa ishaenda, si ndio? Itabidi niandike tena na trend ya hiyo time, si ndio? But nikiandika about the same story ya Will Smith but about a cheating person, yeah? Not Will Smith now, use that kuandika sasa.
An inspiration.
Yeah. So utaandika kitu timeless because hiyo story ita happen, itaishi kuhappen hata kaa si kwa Will Smith, kwa msee mwingine na mwingine na mwingine.
So what matters ama what differentiates the two is your inspiration.
Yeah, moja ni inspiration, ingine ni words zenye unatumia. Utasikia nimetaja Will Smith nini nini, hiyo ni kitu itaenda.
So because I can be inspired about the name currently, I write about it now.
Now.
Then I can be inspired about it, then I write something not about him, it's About the thing, about him, but not of him.
but about the thing sasa. Yeah, not of him, about that.
Fanya hapo nimeongea Kizungu. Mwalimu wangu wa English inafaa kuja nione kando.
Yenyewe haukuwa tu class eti will concentrate.
Si, Mzazi hakuuza ng'ombe kusomesha ng'ombe. I tried something.
Yeah.
So talking about like music, I want you to tell us like your music journey. Like how has your music journey been and how did you start like all this? Because you did not just wake up a songwriter. You did not just wake up to be like Mesma like now, Mesma like now. Okay.
So mi sitakuambia ati zile story, unajua kuna msee unaulizaga hivyo anakuambia mi kabla hata nizaliwe nilikuwa nishaanza kuimba, sijui nilikuwa nasikia song. Mi journey yangu naweza sema ilianza 2019. Yeah. 2019 ndio nilijoin, 2016 nilijoin college. Yeah. So kujoin hiyo kuna lessons, kuna subjects zinakuwaga units, rather zinakuwaga common courses kwa kila ukifanya, sijui akina communication skills, entrepreneurial. So kuna mode alikuwa wa entrepreneurial education. Nakumbuka alikam the first unit, the first day akatuuliza, "What do you want? What is your talent? What is your gift?" Ulikuwaga, unajua mi sijazaliwa huku eti nai eti nini, mi ni msee wa ocha. Ukiuliza mtoto wa ocha hiyo swali, "What is your talent?" tunafikiriaga tu either kukimbia ama futa, si ndio?
Yeah.
So mi sikuelewa. So mi of course nilidhani, ah, mi niko poa futa. So the next time kuna msee alimuuliza, "Unawezaje jua talent yako ama gift yako?" Akatuulizaga, "Take your typical day ama a typical week. Ni nini unapataga unafanya daily na ukiwa kwa hiyo act ko, yani umetosheka hadi unasahau hadi kukula," vitu kaa hizo. So mi hapo ndio niliona napenda sana kusikiza music. Hiyo ndio ilini hit, kusikiza music, but sikuwahi jua ni kusikiza as in saa inahusiana aje. So aliendelea kuongea so much things. So by the third year, yeah, nilikuwa sasa hadi niko kwa class but hata najaribu saa kuandika. Sasa hiyo nimeanza saa kuresearch.
That is like in 2019.
2019. Saa hapo ndio nilianza, niliona, mbona nasikia, ushaisikia song unapata, mbona nimesikia hii song na hao wasee wasikii venye nasikia.
Yeah.
So hapo ndio unaanza kujiuliza what is special about that.
Yeah, unajua tuliongea na Danny Chris the same thing. But I'll ask you about that kwanza baadaye. Before nisahau. So, okay, so that's how you discovered first that you can write.
I discovered. Yeah. So
and that's how you also discovered like your talent.
Yeah.
Okay.
By the way, hata after that kuna msee sasa beshte yangu, alikuwa beshte yangu.
Alikuwa ananiambia, "Mi ni musician, niko nimeandika songs." Hiyo time hata sijui kuandika. So akanipatia book yake ya music. So kufungua hivi song anaimba, mi namwambia, "Si ungeandika hivi badala ya hivi?" Tukaenda up kuchange almost the whole song, na ikakuwa iko sawa. So hapo ndio nilienda nikijiuliza, na by the way, huyu msee mbona ni kaa mi nimeandika hiyo song? Hebu acha nijaribu kuandika song. So that is the first time ndio niliandika a certain song, ilikuwa rap song. Hivyo ndio nilianza kuandika.
Nice.
So basically ni huyo mwalimu na huyo beshte yangu, hao ndio walini unlock.
Okay. So did you finish the course that you are studying?
No.
Kuuliza. Unajua nilikuwa nataka kuuliza question fulani yenye nauliza hapo wasanii. Like, do you think that okay, first of all, do you think is your gift that made you drop out of the course, ama did you drop out for the sake maybe uliona, "Hey, hii kitu hainipeleki mahali," ama ni doo tu ilikosa tu ka?
Mi kwangu nilidrop juu ya music. I pursued, nilisema acha mi ni pursue music. Yeah. Niachane na juu at the end of the day nitasoma alafu niachane nayo tena niingie kwa music.
Kwa music.
Unaona? So acha tu nitembee na music. Na nilikuwa fortunate mzazi akakubali, so hatukuvurugana ile.
Umekuwa na wazazi wazuri.
Hadi aliniuliza, "Na hata umejaribu sana hizo miaka 3." Hata yeye hakuwa na expect ati nimalize hiyo.
That's nice. Mi nilikuwa na mzazi wengine ngori sana.
Ilikuwa lazima kusoma kwanza.
Kusoma muhimu. But I thank God for everything. So kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza, do you think that education ina overpower, talent ina overpower education? Because now tukiangalia hadi in your story, umetoka kwa chuo. As in, mera sasa nikapata chance naweza rudi nisome. Do you think that education, talent ina come ina overpower education?
Talent na education, like how? Me, for me, venye naweza lea mtoto wangu, yeah? Provided amejua kuandika, kusoma, and then aniambie, "I want to pursue my talent," sitashindanilia nikimpeleka eti wapi wapi. Juu angalia saa hii, the highest paid people in this world, tell me mwenye ako hapo juu ya masomo yake.
Hakuna msee mwenye.
Hakuna msee.
Wanaweza kuwako, lakini sina Knowledge.
hakuna, si ati wanaweza kuwako, hakuna. Si masomo, ni mostly talent. Na hiyo ndio unapata the western culture ili embrace. Mtoto saa hii, like mtoto footballer, imagine msee kaa Mbappe alitokea akiwa 19 years. Africa ukiwa 19 years hata huwezi fikiria kitu kaa hiyo, unaelewa? But if tushikilie talent, tushikilie, juu saa hii opportunity za kuajiri, kwani watu wangapi wamesoma?
Juu talking about talent, hata unaona mtoto wa Cristiano saa hii.
Bas.
Anatrainishwa ball Bas.
ana train. We niambie, msee kaa huyo kumpeleka shule ina make sense?
Okay, chuo musema chuo iko sawa. Okay, interaction ya chuo kuna venye husaidia msee kugrow In terms of kuinteract na watu.
Yeah, kugrow, yeah. Yeah, reasoning, hadi reasoning yako.
Unajua kuna ile education ikikosa, kuna ile reasoning na watu hauwezi reason in this form. Si unaona chuo unakuanga institution. Unajua the only problem I think we make in school ni kufikiria pale unaenda kuweka concentration yako 100% chuo because mzazi amekulazimishia pale. But I think chuo ni place we go to interact because you learn, unapata huyu jamaa anatoka kaunti ingine, huyu anatoka kaunti ingine.
Si ndio?
Kenye inatusaidia pale chuo ni najua kuinteract na huyu msee. So whenever I'm in a business formal setup ama niko job mahali, naweza ongelesha huyu msee.
Kweli.
But unapata yule mtu mwenye amegrow peke yake, amekuwa akifungiwa, time yenye anaenda ile yake ya kuongea inakuwa ngumu na mtu mwingine, ama unapata ana develop a different character ya anaweza kuwa depressed in anyhow, ama mtu akichukua kitu yake ajui kujidefend.
Yeah. That's why I guess hata walifikiria hivyo ndio wakaleta hii CBC yenye iko sahi.
Because it's the best. Kama hiyo ilikuwa time yetu, I guess that is the best thing. See, this is a 844 bana.
So mi niko na another question about the CBC, eh?
Yeah.
Umesema is the best. What makes CBC the best?
It's the best. Because pale hivi kitambo kwa 844 ulikuwa judged on one merit. Unasoma aje? Yani your mind, naelewa. Your mind inaweza kuwa iko poor kwa books, but msee ako fiti futa. Msee ako fiti kuimba. Saa hii tunakujudge, what can you do? Anything.
Don't you think in one way CBC imeleta limitation? Reason, just the way I asked a lady tulikuwa naye hapa interview, nilimwambia reason yangu ya kureason hivyo ni hivi. Kenye, wewe ndio ujue kenye unataka kufanya. Ilikutake mpaka ukafika college.
Exactly.
That is like more than, let's say like that is like more than 15 years.
Yeah.
That is from primary to high school. It took you like 15 years.
More.
More than 15 years To discover what you want.
yeah.
Now comes in a place whereby mtoi wako ndio huyo ana grow. Ushamrusha buda, we ni futa. Don't you think that anaweza fika mahali afikirie kuchange, but inaweza kuwa hawezi change?
Afikirie kuchange. As in,
As you grow, because I understand as you grow interest yako ina change. Juu saa ile kenye ulikuwa unajua ukianza ulikuwa unadai kuwa either doki ama pilot. Gani hapo? Wewe ulikuwa unadai kuwa gani?
Engineer.
Engineer.
Yeah.
Ukiwa mdogo.
Yeah.
But right now you are an engineer, but not that engineer that you wanted.
Another kind.
Right?
Yeah.
So do you think that, I think the only problem that was with 844 was ilifundisha watu kucram. But the rest were just good. That's why unapata msee amemaliza high school, ameenda, ameperform poa, akiingia kole hasikiki. Juu alikuwa ana cram. But now tukiingia kwa CBC, you are becoming something that ulifikiria unaweza kuwa, but hauwezi kuwa in reality. That is not what you want.
Wajua, the tofauti ya hiyo reasoning ni eti si mtoto ana decide. Unaelewa?
Okay.
Tunampatia all the correct foundation. Tunampatia kila kitu. Vitabu, nini, nini, nini. Mtoto hajui kuchagua. Mtoto atalean place, anafeel ako fine, ako comfortable, na anaweza perform the best. Haumforce.
Now you are bringing me to what I'm saying.
Haumforce.
Sasa
so, pale hivi mtoto akigrow na hiyo kitu na passion, no, unaona, within like 7 years, yeah, unampatia allowance ya 7 years, atakuwa ashajua ni either this ama another thing. Na ikifika ana change, ako na the whole time to change, because ka ameingia akiwa na miaka 4 ama 5, wanaingiaga akiwa na miaka ama 4, Si ndio?
Wanaingianga na 4.
4 plus 7 ni ngapi?
4 plus 7, that is 11.
11. So hata akiwa 12 years, bado ako na a very long life ahead of him. Saa kam msee wa 844, umepiga miaka 8 plus 4, hiyo ni 12 years, plus another 4, hiyo ni 16.
16 years.
16 years na plus ulikuwa zile ma preschool sijui nini. So basically 20 years ndio inakutake.
Unajua pia usisahau, CBC unaanzia, kuna two classes hapo unapita. Hata in fact ni three. So unaanzianga play, unaanzia baby class, unaingia PP1 to P2.
Yeah.
Sasa uanze sasa kukimbizana na gani. So si exactly like, say, the 11 years. Like you are around 12, 13 years. That's the thing.
CBC.
Yeah.
Si ndio nasema hapa hivi unaweza discover sitaki kenye nafanya when uko 12 years kwa CBC. 844 una discover sitaki kufanya venye nafanya ukiwa 19 years. Unaelewa? Saa hiyo ndio tofauti. Kuna 7 years hapo hivi za yeye kuchange.
But you see with the 844, kenye ilikuwa inatoa watu ni talent, right?
Yeah.
CBC, unataka kuniambia like I follow like education like 100%. I give myself, kama ni doki, mi ning'ang'ane nikuwe doki. So what about my gift?
Your gift as in?
Si niko na talent?
Yeah.
Unajua bado ukiwa myoung, kuna certain age, unajua hata ukigrow ulikuwa unacheza ball.
Yeah.
Unaget?
Unajua, the kitu watu hutofautisha, kuna talent na kuna gift. Si ndio? You should Follow your gift.
How do you know your gift at the age of 6 years?
Ndio nakwambia, you won't know. Sisi tunakupatia nini, foundation, kila kitu, and then we will, walimu ndio watasema,
So is it correct to say that we are just doing the same of what our parents did to us in 844, but now we are trying to do it in a different way? Because when we were young, your mother used to tell you, like, "I want you to be a doctor." Now you are going to be a doctor. Now you as a parent, you are telling your kid, "Study kuwa daktari," and they are giving you books and the foundation. So huko mbele ndo utaenda ujidiscover. Is it correct to say that?
No, it's not correct. It's not correct.
How?
Because 844 wamekupatia nothing else, books only. CBC tunakupatia books plus, naelewa, kuna kitu ingine.
Like?
Plus other things.
Like what?
Si ndio nasema like music, football, cooking, nini. Haya, 844, 844, hebu niambie time sahii nilipita shule fulani, nikienda tu unapata Friday unaambiwa kuja ukiwa umepiga nini, nguo za career yenye unataka. Yeah. Unapata msee ameenda shule amepiga full kombato, "Mi nataka kuwa mwanajeshi." Mwingine amepiga, "Nataka kuwa dokta," na ni mtoto myoung. Unadhani akili yake inafunguka aje? Anajiona. Ukiwa pale 844, msee hata ujui. Ukiwa class 8 unapiga tu, "Mi nataka ni perform niingie high school fiti," si ndio?
Yeah.
Hauperform ufanye kitu ingine. Uenda high school, "Mi nataka ni perform niingie kampo." Naelewa?
But I think hiyo pia ilikuwa ni problem na my parents because they only wali install education is like everything. You have to be a certain specific person.
Yeah, but ilikuwa poa ya hiyo time. Because at that time ilikuwa education. Hiyo time kulikuwa na sports slots mingi. Like gava, watu hawakuwa wamesoma.
Hakukuwa na bado na wakora.
Hakukuwa wase wamesoma. So ukisoma tu, we need, kulikuwa tunahitaji managers, tunahitaji doctors, tunahitaji nurses. But saa hii life venye imeenda ikienda, tushapata wase. So hatutaki, we don't need more of them. We need a different
I think serikali inafaa icreate slot. Time yenye tunasoma, unaambiwa somea tu course fulani, kuna kazi. That's the way nilikuwa nasema kwa previous show that we should have advice on the kind of careers that we have to choose. Juu unapata tunasoma, at the end of the day tunamaliza chuo, unapata ile kazi ulisomea haina job. Unaget? But if we had like the right career choices ama the right career people guiding us on that field, unapata tunge end up tumefanya good career choices. Maybe tungekuwa tunafanya kazi abroad, ama maybe tungekuwa tunafanya kazi on certain places. Yes. So mi nilisoma na madaktari wengi, lakini venye tulifika form 3, form 4, maoni ikabadilika, tukapata madrivers, tukapata makanga hapo. As in, maoni yao ilibadilika kama Si ati walikuwa, lakini walisema hata kuwa makanga si mbaya.
Ilibadilika. Si mbaya, kwanza ukisikia mtu akisema, "Ah, hata si mbaya."
but ilikuwa
Ile ni ile Bas, ati
the zeros, the zeros. not after, but before the number. Yeah, so at least we are getting to learn more about you and the intelligent part of an artist. Because unajua mostly tunajuanga wasanii, tunajua tu msanii anaimbanga pale, but we also need to know how intelligent a person is, ama how intelligent you are as an artist. And at least I'm getting to learn and I'm loving it actually that way. So how did you come to record, like, your first song?
So my first song niliandika, after kuandika nilienda kwa producer fulani. Nimekwambia hiyo time sijui kuimba.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mi si yule msee naweza kuambia eti kuna wale wasee wamezaliwa wakiwa pitch yao iko fiti, vocals akishaanza kuimba ako straight. Mi hiyo time nilikuwa mbaya msee. So nilienda kwa producer fulani. Naimba, ananiambia, "Ness, nini hizo unaimba? Come kesho." Narudi kesho. Come, hiyo time bado nasoma, bado niko kole. Na skive nini classes, naenda. Napiga 2 hours, nimemgoja afanye kenye anafanya, alafu nasikia amesema, "Ah, Mi nimechoka leo, sita record. Na that thing, siku record hiyo song, but ilinifanya nitamani kujua production. So that's my first step. Hata before recording nilikuwa acha nijifunze kuproduce, ndio tena msee asiwai nikalisha chini ati nini.
Yeah. So right now you are a producer.
So I learned to produce kwanza. Yeah.
Then sasa at least unaweza
Then sasa at least sasa naweza, hata kaa sitajiproducia, niko na ile confidence. Huwezi nibeba ndogo juu wewe ni producer.
Yeah. Producer unaweza pigwa hedi.
Sitakupiga hedi, but nitakwambia wewe kaa juu, because I have the knowledge. Unasemaga knowledge is power.
So that's why nilikam kulearn na director wangu alikuwa ananifundisha, ananiambia like, when you learn something from somewhere, ukienda kuapply nayo kazi somewhere, you become powerful because si huyo mtu alikufundisha.
Bas.
But you had it already.
You had it, eh.
Yeah, so it was like an amazing knowledge. Yeah. So there's maybe somebody watching you there, ajui akona hiyo passion ya art anataka kufanya, but ajui venye anaweza ifanya. What can you advise him or her?
Kwanza, know your end game. Kwanza, that's the first thing. Jua kwanza end game yako. And then jiulize, uko na ability ya kufika huko? Juu kuna failures, msee. Failures ni mingi. Uko na ability ya kustomach hiyo? Uko na ability ya msee kukam kukuambia, "We hauwezi, hauwezi, we ni bure," na bado uendelee? Unajua wasee wengi wanaingiaga, ama tunaingiaga art juu tunaona, "Diamond ni famous. Mi naweza penda kuwa kama Diamond," si ndio? Wewe unaona tu njia ni kuanza kuimba na ifike hapo. Msee, utapatana na mtu atakwambia kitu, inabidi kwanza urudi kwa nyumba, kwanza utulie. Alafu saa ujiulize, naendelea ama siendelee? So lazima ukuwe na hiyo push ikuwe ndani yako. Haupushiwi juu ya material, sijui ati nataka niimbe nipate do. Hiyo ni outcome. So fanya kitu juu unaipenda.
So at least there's a point there that somebody amelearn. Kuna wale wasee hutaka, musema there are most people who wants to jump into moving trains. Unaonanga lori ikiteremka direction yako, unataka uruke hiyo direction, uende the same direction. But unapata the destination is totally different and plan and purposes are totally different. So at least those people that are watching right now and they are maybe low ama they are maybe down in a way, at least there's something that they are getting from our artist right here. So Mesma, msee seme msee anadai kukupata, anataka kufanya kazi na wewe maybe as a producer ama as an artist, msee anaweza kupata wapi?
Niko na Gmail. Yeah, so hapo ndio communication siku hizi iko, mesmusic@gmail.com. So basically hapo.
Okay.
Yeah.
Social media handles?
YouTube, Mes Musiq. Yeah, Mes Musiq tu.
Kila mahali.
Yeah, MES MUSIQ.
MU MES.
MES. MUSI and then Q. Mes Musiq.
Music.
Music with a Q.
Mes ni M E Double S.
S. S moja.
S moja.
Yeah.
Okay, Mes Musiq ya MUSIQ.
Yeah.
Yeah, noma sana. That's also, that is an art.
Yeah.
Tumezoea music ya, and also mess, unajua hata mimi nilikuwa nadhani mess ya double S. Yeah, but at least I've noted something. So you can subscribe to Mes Musiq YouTube channel, that is MES Music, and also you can subscribe to Lightcast TV Kenya. You can subscribe to our YouTube channel, Lightcast TV Entertainment. You can follow us on Facebook at Lightcast TV Kenya for politics and Lightcast TV Entertainment for entertainment news and entertainment goodies. So as we wind up, ningependa Mesma Musiq atupatie pale ka acapella kidogo ya favorite song yake, and then we'll wind up. So Mesma, unatupatia ka acapella, ka freestyle hapo kidogo, And then
yeah. Usichoke, ngoja, naja, nisubirie. It's a must and a promise. No go fail you today.
Ukaongeza mikuwaza shida muda nisubirie, na moyo nikaupiga konde, ili mradi nikuone. Na mi bora ningejua that I was just a chat buddy and I meant nothing, nothing, yeah. Singemchosha nazo dua if I knew mimi nobody. See now I'm hurting, I'm hurting, yeah. Machozi yafute nani, na dawa yangu sura yako, mwingine nani wa kulijaza pengo lako? Elewa si utani, moyo wangu mali yako, ila no more, ngoja zinaumiza tumbo, yeah. Yeah, inaitwa Choka, iko YouTube, tafuta Mesma. Yeah, sikiza story, man.
Yeah. Venye umesikia, that's Mesma Musiq. You can subscribe to his YouTube channel, Mes, that is MES, Music with a Q mwisho. You can also subscribe to Lightcast TV Entertainment, Lightcast TV Kenya, just one time international YouTube channel. Follow us on Facebook at Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment. So what do we say? See you again, same place, same time.